Ka confidence fulani hivi cha kudhani mechi imeisha, na worry na hiyo kitu. Mimi kwangu mtu kukufunga away, sababu ikitokea bahati mbaya kupata kigoli kimoja wale, maana tunakwenda kwenye penalty shot.
Mechi inaanza upya hiyo.
Inaanza upya, ambayo ni risk.
Ndio.
Kwa hiyo bado mechi haijaisha, na ndio maana tunawekeza zaidi kutaka fans waje kutusupport, na tunawekeza zaidi kuwajenga kisaikolojia wachezaji wetu wasione wamemaliza kazi. Mwaka jana tulitoka away draw na Ulisongo, tukadhani tumeshinda.
Judy Songo.
Yaani mimi mwenyewe kwa mfano ile mechi siku ile mimi mwenyewe nilienda najiamini kwamba tunafuzu.
Unatafuna karanga.
Matokeo yake tukapata draw ya magoli 1-1, tukatolewa kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo ya mazuri ya away, kitu ambacho kwenye Champions League sio kitu chepesi, sio kitu tena kwa nchi kama Nigeria.
Kushinda ugenini, ya.
Nimeitafuta historia ya Tanzania na club za Nigeria toka uhuru, hakuna klabu iliyoshinda away na timu ya Nigeria. Kwa hiyo hawa wameweka rekodi, yani hakuna club ya Tanzania iliyowahi kushinda away mechi na club kutoka Nigeria. Enugu Rangers kacheza na Young Africans, Ibadan Shooting Stars, timu nyingi zimekuja hapa. Ibadan walicheza na Pan Africa wakati huo kwa kwenye peak pan, hawakushinda away. Kuna timu ilikuja hapa baada ya ile Yanga walicheza Champions League 98, 99, kuna timu kutoka inaitwa nani wala Kwakwa, yes.
Think ni Kwakwa
Hamna timu iliyowahi kushinda away kutoka nani?
na Yanga alipiga kipigo.
Enyimba, tumeshinda Simba kucheza na Enyimba mara kadhaa, hajawahi kushinda away. Kwa hiyo hawa kizazi hiki cha confidence fulani hivi cha kudhani mechi imeisha, na worry na hiyo kitu. Mimi kwangu mtu kukufunga away, sababu ikitokea bahati mbaya kupata kigoli kimoja wale, maana tunakwenda kwenye penalty shot.
Mechi inaanza upya hiyo.
Inaanza upya, ambayo ni risk.
Ndio.
Kwa hiyo bado mechi haijaisha, na ndio maana tunawekeza zaidi kutaka fans waje kutusupport, na tunawekeza zaidi kuwajenga kisaikolojia wachezaji wetu wasione wamemaliza kazi. Mwaka jana tulitoka away draw na Ulisongo, tukadhani tumeshinda.
Judy Songo.
Yaani mimi mwenyewe kwa mfano ile mechi siku ile mimi mwenyewe nilienda najiamini kwamba tunafuzu.
Unatafuna karanga.
Matokeo yake tukapata draw ya magoli 1-1, tukatolewa kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeomba Watanzania kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo ya mazuri ya away, kitu ambacho kwenye Champions League sio kitu chepesi, sio kitu tena kwa nchi kama Nigeria.
Kushinda ugenini, ya.
Nimeitafuta historia ya Tanzania na club za Nigeria toka uhuru, hakuna klabu iliyoshinda away na timu ya Nigeria. Kwa hiyo hawa wameweka rekodi, yani hakuna club ya Tanzania iliyowahi kushinda away mechi na club kutoka Nigeria. Enugu Rangers kacheza na Young Africans, Ibadan Shooting Stars, timu nyingi zimekuja hapa. Ibadan walicheza na Pan Africa wakati huo kwa kwenye peak pan, hawakushinda away. Kuna timu ilikuja hapa baada ya ile Yanga walicheza Champions League 98, 99, kuna timu kutoka inaitwa nani wala Kwakwa, yes.
Think ni Kwakwa
Hamna timu iliyowahi kushinda away kutoka nani?
na Yanga alipiga kipigo.
Enyimba, tumeshinda Simba kucheza na Enyimba mara kadhaa, hajawahi kushinda away. Kwa hiyo hawa kizazi hiki cha kina Chama na Miquissone kimeweka rekodi kwamba klabu ya kwanza kushinda away versus club za Nigeria ni Simba Sports Club.
DX Cross.